Pop.
Hatari sana. Anyways, asante kwa kuendelea kututazama toka pale asubuhi. Tulisema awali kwamba dokta yupo hapa na amekwisha kufika. Naomba tuweze kuendelea na sehemu yetu ya mawazo. Nafasi hii naomba nimkaribishe Dr. Eric. Karibu dokta.
Asante Brother Jimmy, asante Brother Sasali, asante mwanangu Evan.
Karibu sana.
Karibu sana.
Asante ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunaongelea mawazo na tunaendelea kutiririka hapo. Nyuma ya pazia tumeongea kidogo na Brother Jimmy ambaye anahusika masuala ya YouTube kule. Nadhani baadaye Bwana akijalia masomo yatarudi, na mimi nimependekeza pamoja na kwamba kuna watu walishaangalia maelfu laki sijui ngapi, irudi tu darasa ilianze upya, kwa sababu hata shule hii ni darasa.
Yes. Ndio.
Shule mwaka huu mnaweza mkawa na wanafunzi 200 darasa la kwanza, mwakani mkawa nao 100 au 10, wote ni watu tofauti, wanaendelea kujifunza. Lengo letu sio kuangalia wametazama wangapi. Lengo la mimi haswa ni watu wajifunze, maanake masomo yarudishwe kuanzia mwanzo kabisa,
Kujifunza.
Sawa.
na ni nafasi pia ya kuweka mpangilio ulio bora kama tulivyoweka mawazo
Sawa. Playlist tuweke sasa kama tulivyoweka, ikae sasa kwenye playlist vizuri.
mawazo 1, 2, 3 hadi sasa hivi tuko 80 na ngapi.
Ili tatu ndio.
Lengo ni kulijenga taifa, kujenga Afrika na ulimwengu wote. Bwana Mungu na atujalie.
Amen.
Tuikazie kabisa kwa sababu ni huduma.
Yes, na itapatikana kwenye Chomoza Media.
Yeah.
Tumwambie mtu kabisa, Chomoza Media tutayarudisha yale masomo yote taratibu, mtu ataanza kuona.
Yes.
Na dokta amesema mengine anayo atatupatia.
YouTube.
Yes, YouTube Chomoza Media. Yes.
Anaweza akaenda kuangalia sasa hivi.
Kabisa.
Na yote yatarudi kuanzia mawazo.
Ndio.
Mawazo huyu ni mwaka wa 3.
Ndio, ndio.
Bwana anatupenda, anatutunza. Nakumbuka tulivyoanza mawazo mimi na wewe na Sasali kule ofisini siku ya Christmas.
Nakumbuka pale chini pale ofisi.
Kule kabisa Christmas, mawazo si
Mawazo tulianzia Christmas kule, yes.
Tunaanzia pale.
Yes.
hapo chini wakati uliunguliwa.
Yeah, nakumbuka.
Pale ni zamani zaidi.
Zamani zaidi sana.
Ya Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuingie katika darasa. Ndugu mtazamaji, tunasema mawazo yanatembea na influence, kwani mawazo ni dynamic. Kwa kuwa mawazo ni dynamic, ni energy, ni nishati. Hapo tulipokaa studio taa zinawaka, lakini hatuoni umeme kwa macho, tunaona matokeo yake. Tulivyokaa hapa studio, miili yetu inavyotingishika. Ukiona Sam Sasali anatingisha mguu, Jimmy anatingisha kichwa, Evans anatingisha kidole, na mimi nafanya gestures namna hii, ni kwa sababu kuna umeme ndani ya mwili ambao ni kitu, ni matter. Katika dunia hii sisi sote wenye mwili, katika mwili tuko matter. Tunahitaji energy ya uhai, na energy ya uhai haitoshi, kwa sababu ukiwa unapumua tu alafu una mawazo ya kukuendeleza, una mawazo ya potential ya kukuwezesha kuinuka, utakuwa na mapungufu mbalimbali. Ndipo hapo tunapoona watu ambao kuna watu wana mapungufu kiakili, na katika dunia, jamii ya leo, ugonjwa mkubwa unaosababisha madhara katika mwili wa damu, mwili wa binadamu ni fikra. Mental condition ya watu sio thabiti kama ilivyokuwa enzi zile. Kwa hiyo hata memory inayosafiri pamoja, inayosafirishwa ndani ya cells kuactivate mwendelezo wa potent life inakuwa ngumu, kwani neurons zinatembea kwa usawa wa cells ambazo ni bio, ili chemistry inayotoka kwa neurons kwa usawa wa ubongo unaopokea mawasiliano, nishati, kuactivate mwili huu wa nyama kupitia memory inayoitwa muscle memory. Ikiwa unstable, mwili huu utakuwa unstable. Kuishi kwa mtu uhakika utapungua, usalama katika jamii utakuwa pungufu, uhalifu utainuka. Tunasema small hinges open big doors.
Mambo madogo madogo, details kadhaa tunaziachia, ndio tunarudi ndani kwa ndani, tunaongelea topic hii kwa detail zitakavyowezesha kila moja kwa uelewa wake, kwa viwango vyake, au ameenda shule au la. Yeyote aliyezaliwa na utayari kwa akili, tatizo matumizi na maelekezo. Narudia, yeyote aliyezaliwa katika mwili ana akili, tatizo ni katika matumizi na maelekezo. Na hapa sisi tuko kwa ajili ya kukuelekeza. Matumizi, pawa iko kwako. Zingatia, tulisema mwana inabidi uo na mheshimu baba na mama, wazazi waliosababisha wewe kuwa katika mwili. Usipofanya hivyo, utakatisha mzunguko ulio bora kwa universe kukuletea nishati in real time. Mwenyezi Mungu aliweka hiyo sheria namba 5 katika sheria za kiungu, na Mungu alisema zingatia, heshimu baba na mama ili uwe na maisha marefu. Ndio ilikuwa funga kazi. Sio hiyo tu, bali ni amri ya kwanza iliyoshikamana na ahadi. Ahadi ambao wengi tunahangaikia leo kwenye madhehebu, kwenda hadi kwa waganga, kwenda kwa utapeli, ulaghai, kujihusisha na biashara na mambo ambayo ni dhalimu. Kisa tunatafuta maisha, ndio wanadamu wanasema. Wengine wanahama nchi, wanahama maeneo, lakini tangia aende maendeleo ya kweli hamna. Ukiona efforts inazidi, jitihada kizidi, ina maana something is not right. Maisha dunia hii ni mteremko, wote mwisho unalala, manake tunashuka, hatupandi, tunapanda tumboni mwa mama. Unapozaliwa unashuka, unaendelea kushuka hadi kuondoka katika mwili. Ndio maana falsafa tunasema mtu anaanza kufa baada ya kuzaliwa. Tuko mlimani tunashuka. Kumbuka hapa tunapoishi ni above the sea. Above the sea. Ukiangalia density ya bahari inakwenda namna hii. Sisi tuko juu mlimani. Ardhi hii ilitoka chini ya maji kuinuka. Kuishi kwa mwanadamu dunia hii ni mteremko. Ukisikia ugumu, wewe unakuwa competitive. Unakuwa umeanza kushindana. Manake ugumu wa maisha mtu anautengeneza mwenyewe. Katika tunda la Roho utakuta mbegu yake. Tunda la Roho ni upendo, kuna ladha ndani yake, ndani mwake iliyoanzia na furaha, na mbegu yake inayopatikana ya mwisho ni kiasi. Katika dunia hii usipokuwa na kiasi huwezi ukapenda, kwani kiasi kinatumika zaidi kwa mteremko, sio kwa kuinuka. Kwa kuinuka ni nguvu zaidi, ni power. Dereva anayeendesha gari kuinuka mlima inabidi upump gas, lakini kuteremsha mlima inabidi uwe makini na breki, uwe makini na usukani, control. Kuishi katika dunia hii kiasi muhimu, maana yake tunateremka. Ndio maana katika tunda la Roho hautaona tunda la kasi, kuna tunda la kiasi. Unlike tunavyoona leo na shetani anavyotupotosha, watu wanatumia maandiko matakatifu tu, inaweza kawa Biblia, inaweza kawa Quran, inaweza kawa Talmud. Watu wanatumia vitabu hivyo ambavyo viko against kasi. Maji makuu dunia nzima ni bahari, kasi hamna katu. Ukiona mtu ana kasi mkubwa mno, mteremko, mteremko. Ndugu mtazamaji, energy inatembea kweli. Kizazi cha sasa watu hawaelewi umuhimu wa wazazi, na kuna wanaochochea kuwaonyesha kwamba wazazi ni wabaya, hawafai. Mkivua nguo wewe na mzazi aliyekuzaa, wewe umeisha laaniwa, yeye alaaniwi. Uchi wako si ngeni kwake, lakini uchi wake ni marufuku, uwezo kaona uchi wa mzazi wako, upasu.
Are you getting that?
Basi itakuwa dokta, watu wengi wanalaana
That's what is happening. Endelea brother.
kwa sababu tumefika mahala aidha pengine wazazi hawajui utukufu waliokuwa nao. Maana kilifa from the Bible, mtoto wa Nuhu alipoangalia uchi babake akiwa ameelevuka, akamlaani na laana ikafika kwa sababu alitazama uchi.
Na ndiye mzazi wa Afrika.
Siku hizi mama anabadilisha nguo, mtoto yuko hapo hapo, anaoga, anaambia mtoto kabisa niletee taulo, anauona utupu wa mama yake. Na mwisho wa siku huyu mtoto tunadhani katika namna ya uungu sasa, kumbe amekwisha kulaaniwa. Tunakazana na maombi ya baadaye kuja kusema mamake alibloga, kumbe pengine aliona ambavyo hakupaswa kuviona. Maana kuna watoto wale wawili wa Nuhu walirudi kinyume nyume bila kuangalia utupu wao, wakamsitiri baba yao. Sasa kama kuna utukufu wa hiyo level ya kiasi hicho, na sisi tunaachiana achiana tu, inamaanisha watu wengi sana wanatembea kwenye laana hapa.
Ndio maana hadi leo tunaona dhahiri kwamba matatizo ni mental health. Ngazi zote, iwe siasa, iwe kidini, iwe angalia, ni mental health. Hata mtu mwenyewe anayeongea anaweza kama amefungua Biblia, anafungua kitabu kitakatifu, lakini anavyotamka, anavyoongea, jazba aliyo nayo, pressure aliyo nayo inaonyesha hayuko stable yeye mwenyewe anayeongea pale.
Na hii ina content, inaingiza kati ya mwanamke na mwanaume. Kwa mfano, mama anavua nguo hapa na mtoto wake wa kike yuko hapa, haina side effect.
Ni mzazi still.
Mzazi.
Ni mzazi.
Yeah. Hiyo ni practical. Unajua mwili huu, ngoja tuongee fact. Mwili huu unatumia energy kuwa active. Ndio maana hata Paulo alienda mbali kusema mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Manake viungo vyote vilivyopo katika mwili vinahusiana na hisia. Pasipo na hisia viungo hivi vimekufa. Kuna wakati wa dharura, kwa mfano, kuna tofauti kati ya kuona uchi na wakati mtu unawajibikia mzazi wako. Kwa mfano, ili tuweke clean, mzazi wako anaumwa, hakuna msaada mwingine.
Okay. Yes.
Wewe unapaswa kumuogesha mzazi wako.
Hapo unapata baraka sasa.
Hapo ni baraka, kwa sababu unapomuogesha hauoni uchi wake, unachukia kuona uchi wake.
Kia kurucho.
Mtoto wa Nuhu baada ya kuona mtoto alikwenda kucheka, alikejeli, alizarau. Lakini wewe unavyomuogesha baba yako, kwa sababu ni mtoto wa kiume, kuna inafikia hadi watoto wa kike, hutasikia hisia kupanda mwilini mwako, kwa sababu unaifanya kwa kusudi maalum.
Kike.
Ni tofauti, mzazi hawezi tena kujisaidia.
Ndio.
Wewe unaifanya hata hautakumbuka, haitapita kichwani mwako.
Yes.
Na ikipita unavurugikiwa.
Yani naondoka kwa sababu haifai. Kwa nini matatizo ya kiakili iko sana kwa wazungu? Kwa sababu wanaongelea anything. Watoto wengi washakuta baba na mama yao wanashiriki, kwa sababu milango hawafungi. Wanaongelea topics hizo watoto wakiwa wadogo, na mtoto anaona kabisa, nawaza pia wazazi wako vipi. Wanaendelea kiteknolojia, kisayansi, lakini kimaisha kwa kweli hakuna. Tusidanganyane. Mporomoko wa maadili hadi tulioona mporomoko wa maadili hapa juzi kati hapa, hatutaki kutangaza sifa sifa chafu chafu, kwa sababu jambo lolote ukiliongelea hata kwa mabaya, hata ukilipinga unalipromote. Mfano wake wanaofanya sanaa za kidunia, ukiwaongelea vibaya, unayewakandia, wakashifu, unawatukuza bado. Kwa hiyo tusiongelee sana. Tunakumbuka yani mmomonyoko wa maadili ulivyokuwa hapa juzi kati. Naona Trump anasimama angalau imara kidogo, lakini ukisoma, sisi tumeishi na wale watu, unaona kabisa akili hapa haiko sawa. Nakwambia kabisa akili haiko sawa kwa huyu mtoto. Kisa kuna jambo kama lile lilitokea. You see, kuna kesi ambazo ni tofauti. Na wewe unayesafisha mzazi, alafu unatoka unasema mzazi kweli, yani naona uchi wake namsafisha, yani sijui, yani unayeongea tu hivyo umeshalaaniwa. Mzazi kijana ambaye alimsafisha mzee wake, alafu anaongea mtaani, inabidi uwe bubu kwenye kitengo hicho. Ukiweza kuongea umelaaniwa.
Fuatilia kijana anayetoa hadithi hizo, angalia maisha yake, utaona sanity ni pungufu, akili yake utimamu ni pungufu.
Mm. Mm. Maisha yake haiko sawa.
Yeah.
Basi dokta, siku hizi bwana nimegundua ndio maana hamna umeme. Zamani mzazi alikuwa akiongea neno kwa mtoto wake, neno linakuwa liwe zuri ama baya.
Mm-hmm.
Yaani akimtemea mate akamwambia umebarikiwa, nenda mjini, umefanikiwa. Sasa kama nawaza kama mimi nilikuwa naangalia huo utupu wa babangu na mamangu, umeme ulishakata. Leo hata nikimwambia mwanangu umebarikiwa, hamna umeme, hamna hiyo transfer, haipo kumbe.
Mungu hamna, hakuna transfer, inabidi urestore hiyo
Haipo.
Urestore sasa.
namna ya kurestore, inabidi uconsider uzao wao, kwa sababu ukiwa hivyo utasomekana hata ndugu zako waliozaliwa na baba na mama yako, utakuwa na waheshimu, utawathamini, utawajali.
Mm. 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 Mm.
Ndipo hapo tunapogongea msumali kidogo kama introduction kwa mzazi.
Mm. Mm.
Mzazi ana play role kubwa sana ku maintain mamlaka ya kimungu kwa ukoo wake, kwa uzao wake na mwendelezo wa vizazi.
Mungu. Mm.
Kama tulivyo hapa Tanzania, mzazi ambaye Mungu alitupatia ni Mwalimu Nyerere, na hali tunayoendelea nayo kama taifa ni hali ambayo aliacha amani.
Mm. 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 Mm.
Undugu unaweza kuwa shaken kidogo, lakini misingi ikiwa imara hatuwezi kupotea.
Mm. Kabisa.
Baba, hata picha zake unaweza kuona kwenye maofisi ni spirit.
Mm.
Siku tu tutakuwa vichaa tunasema tuondoe picha ya Mwalimu Nyerere, tuache picha ya kiongozi anayeongoza tu, mtasoma namba itakayotokea kwa spirit za taifa. It works. Mwili huu unaweza ukaondoka, lakini energy yake inabaki.
Mm.
Mzazi, kama ulivyosema, wazazi walikuwa wanatamka mema, mabaya na shika. Mkao ambao mzazi anatakiwa awe nao kwa mtoto wake ili kupreserve umeme ule kutembea, kwa sababu ndugu mtazamaji, mwili huu ni genetic traits.
Mm.
Sura zinazoonekana kwa miili iliyokaa hapa studio ni sura ambayo imesafiri katika vinasaba kutoka kwa vizazi vya kale.
Mm.
Akili hiyo haijapotea kuonyesha sura namna hii.
Mm.
Inafika hadi hatua kuna mtu akiangalia mtu anasema Mnyirambo huyu,
Mm.
Mm.
angalia Mngoni huyu,
Mm.
Mm.
huyu atakuwa Mchaga huyu, anavyotembea tu Masai ni obvious.
Huyu Masai, huyu Masai. Eh.
Lakini unaweza kaangalia hivi unasema Mnyirambo, unaweza Mnyaturu huyu Masai.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Unaweza kaangalia sema Muhaya huyu anavyotembea tu huyu Mnyakyusa. Yaani unavyoangalia tu.
Mm.
Hata tango ndio Mbonde huyu.
Mbondei.
Moja kwa moja unasoma kwa nini inasomeka hivyo.
Mm.
Mm.
Inasomekana DNA haijasahau mwili inabidi ionekane vipi.
Mm.
Baraka pia inakumbuka inabidi nishati itembee vipi.
Mm.
Ndio maana utasoma kuna tabia za koo.
Mm.
Leo tunaongelea laana tu, lakini hatu dig deep kutoka hapo kama tunavyoongea hapa leo. Ni seti ya mawazo kutembea.
Mm.
Kuna makabila wanasifika kwa tabia fulani, ni energy inayotembea kwa tabia, inatembea kama nishati kwenye fikra zao.
Mm. Mm.
Mawimbi yale yanawezeshwa wepesi kwa uzao huo.
Mm.
Mungu aliona Israeli wanateseka Misri akuwatoa miaka 400 lakini akakumbuka agano yake na Ibrahimu.
Mm.
Agano hilo ndio lilifanya Mungu amtume sasa Musa aende kuwatoa. Energy inakuwa reactivated kulingana na source ilivyokuwa, inabidi ifanane.
Hapo dokta umenifungua macho. Inawezekana sio tu mateso yalosababisha waingilie kati, ila ni agano.
Agano hilo
Lisingekuwepo agano angeendelea.
mbangelia na mateso haya, manake agano ni energy,
Eh. Mm.
ni kama ni switch, ni kama button.
Mm.
Agano inabidi, yani haisahauliki, ni
Mm.
Mm.
button ambayo haisahauliki.
Mm. Mm.
Mm.
Agano na Mungu, Mungu anabonyeza pale, inatekelezeka. Ni energy, ni sawa na kuwasha taa.
Mm.
Mzazi, tuzingatie hii hapa vizuri kabisa.
Mm.
Mzazi ambaye anatunza mamlaka yake inabidi awe makini, asiwe stressed na uzao wake, kwa sababu ukiwa stressed na uzao wako utautakia mabaya. Kumbe ni mzazi ni yule ambaye amekaa mkao wa kutakia mema kwa uzao wake.
Mm.
Okay.
Mm.
Sasa utakaa mkao upi kuondoa stress?
Stress.
Mkao wenyewe nao ni challenge.
Mm.
Mkao usio na upendeleo ndio nao preserve na mamlaka.
Mm.
Leo tunaona katika familia mtoto wa baba, mtoto wa mama.
Mm.
Mama anampendelea huyu, baba anampendelea yule. Doesn't matter. Lakini chukulia option hii hapa mzazi, ili umeme uwe stahiki. Taa iwashwi wakati wa mwanga,
Mm.
wakati stahiki, muda mwafaka ndio nawasha taa, kwani kuna giza.
Mm.
Ukiwasha taa za gari lako alafu jua kali, utakumbuka, utaona taa.
Mm.
Taa zihitajiki. Mzazi yeyote kutunza mkao, hatua ya kwanza ndio tutakupa leo, kwa sababu mzazi, maandiko yanasema usimuhasi mtoto, usimchokoze mtoto. Umeme unavyotembea parallel nasaidia mno, kwa sababu hakuna raha sawa na kuona uzao wako unavyostawi. Ukiwa na watoto jeuri, katili, wana sifa mbaya mtaani, wahalifu, mzazi utaumizwa vibaya mno. Zingatia hapo. Mtoto yeyote yule umtamkie stahiki, umtendee haki. Asipostahili mtoto wako usimtendee. Matendo yote yawe kama reward, kama thawabu. Mtoto anayekutii, anayekuheshimu, huyo mtoto umpongeze kwa nyanja hiyo. Wanaotrain mbwa polisi wanajua, unapomwelekeza mbwa mwambie sit, anapotii inabidi umpe kabiskuti, ni motisha ili aendelee katika nyanja hiyo. Unamwambia sit, hajakaa, unampa biskuti, unamtengeneza awe jeuri zaidi. Mtoto afanyi maelekezo yako, hatii, hakuheshimu, lakini kila kitu anachotaka unampa. Unatengeneza uasi ndani mwake. Manake pale maneno yako pia hayatamfikia ukitamka, kwani ni vice versa, mnakwenda tofauti. Unapomwagiza hajatii, wewe unatenda kana kwamba alitii. Kwa hiyo hata baraka, laana bila sababu haishiki, baraka bila sababu haishiki.
Mm. Haishiki. Haishiki. Mm.
Usizani unambariki mtu alafu amebarikiwa kwa sababu tu ulimbariki. Ndugu, kama tulivyosema wiki ya mwisho tulikuwepo, last week hatukuwepo, tulikuwa sasa mwanangu Evans,
Mm.
Mm.
utakuwa na wishes, matamanio.
Eh. Mm.
Matamanio.
Mwanangu utafanikiwa, utakuwa daktari mkubwa hapo Muhimbili, wewe utakuwa mganga mkuu Aga Khan.
Mm.
Ni wishes.
Yes.
Mwisho wa siku atakuwa yeye ndio anasoma vitabu, anapita mtaani na vitabu, ana ajira, akiajiriwa anatukana bosi, anagombana na watu, anafukuzwa kazi.
Yeah. Mm. Mm.
Inakuwa matamanio tu na wishes. Pasipo na energy ndani ya matter hakuna uhai, hakuna uzima. Hakikisha mzazi, mtoto unamtendea ipasavyo.
Savyo.
Ulimwelekeza, ulimwamurisha, alitii. Hakikisha unamreward.
Mm.
Sio lazima uwe na mali ya kumpa. Tumesema mbwa, unaona ukiomba sit, mbwa akikaa anamlisha kidogo.
Mm. Mm.
Mbwa anakula, anasema ah, kumbe nikitii hivi nitapewa.
Mm. Na kumbe
Mm.
Ndivyo Mungu anavyofanya pia. Maandiko yanasema ukimtii Bwana baraka hizi zitaambatana nao.
na utakula mema nchi.
Utakula mema ya nchi. Usipotii laana hizi zitaambatana nao.
Mm. Na mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Inabidi umpe thawabu mtoto kama ni stahiki.
Imenyooka kabisa. Mm.
Hiki.
Mtoto ni jeuri, asikii mwongozo wako, asikii maelekezo yako, lakini ukimuona unatetemeka kana kwamba mtoto ndio maisha yako, kumbe wewe ndio maisha yake.
Mm.
Mtoto hawezi kuwa maisha ya mzazi.
Mm.
Mzazi ndio nampa mtoto ana maisha ya kwako.
Umeelewa Samu hapo?
Hey, tuache utoto. Kuna wazazi na watoto. Huyu ndo maisha yangu.
Tulishasema ukiwa na watoto tu maanake huna lolote, kwa sababu mtoto anazidi kwenda.
Eh.
Mwisho wa siku utakuwa wewe una interfere.
Ndio nakuta mtu, yani mama mkwe anagombana na mke wa mtoto wake, ataki mume wa mtoto wake kwa sababu ni maskini, anapambana pale, anataka, yeye anafikiri yeye ndio anaolewa. Ndugu,
Ah.
yani hiyo ni hatari, ni balaa hiyo, balaa.
Balaa.
Yani watu hatuelewi. Hakikisha unaelewa kwamba mzazi ambaye anatunza mamlaka yake, mtoto asiyetii. Kuna siku wanangu wanasema baba, DSTV imeisha, yani aliasalimia baba, DSTV inaisha, utuungie, utilipie. Sikumjibu. Huyo mtoto yuko ngangali, anatuma tena message. Nikampigia simu, nikamwambia umenipigia hujanisalimia, alafu nataka nikuwekee niwaunganishie DSTV. Siwaunganishii mwezi mzima, hujasalimia, angalia message yako, hakuna salamu hapa. Na sikuwawekea mwezi mzima. Mimi na muda wa kuangalia, sijawawekea mwezi mzima. Alafu imekuwa sasa akikumbushia, anasalimia kwanza, baba, shikamoo baba, nilikuwa nakumbushia nani kingamuzi imeisha.
Salamu.
Ndivyo unavyotakiwa kwenda.
Yes.
Mtoto asipokutii, asipokuheshimu, njia pekee ya kumuokoa, usigombane naye, usizozane naye, isolate. Mungu ni baba. Ulimuona lini mara ya mwisho?
Kaa kule.
Dokta, weka nukta kwa sababu ya muda.
Mita 100.
Weka nukta.
Kaa, kaa.
Okay, ngoja tuweke
Weka nukta. Weka nukta.
Kaeni huko.
Kama mzee Sasari.
ngoja tuweke ndio yenyewe.
Hiyo ndio yenyewe.
Si unaona zao lake?
Nimeona nini zao.
Zao lake ndio huyu hapa. Tuweke nukta.
I say.
Referi leo tunaye hapa, referi kutoka mitaa ya milimani. Yaani ameisha pandisha, amefika, ni serious.
Weke nukta.
Tuweke nukta. Bwana tujalie,
Ah, amen.
Amen.
tutaendelea vyema,
Amen.
Amen.
lakini mzazi zingatia, mtoto umtendee ipasavyo.
Savyo.
Akiwa na kutii mtoto wako, usimkatishe tamaa, usimbane zaidi, lakini muonyeshe una furaha naye. Hata wakiwa 10, uweze ukawafurahia wote sawa. Vizazi vyote vilikuwa hivyo. Na hata yule ambaye anayekufurahisha kama ilivyokuwa Daudi, mdogo, lakini ndiye anayekwenda kufuga, ndiye anayekwenda kupeleka malishoni mifugo. Baba yake alikuwa na imani naye, na ndiye alikuja kuwa mfalme, ndiye aliyepelekea kaka zake chakula, ndiye aliyemshusha Goliati. Yusufu vile vile baba yake alimpenda, alikuwa naye kwa sababu Yusufu alikuwa anampendeza baba yake. Mtoto anayekupendeza hakikisha unammotivate, unamsogeza karibu nawe zaidi. Usiprofit nao muwe mashosti. Vyeo ni tofauti. Mzazi uko kule, hautakiwi kuwa accessible wakati wowote. Watoto watakuwa wanasaka umeme, kisichopatikana wepesi kinatafutwa, kinahitajika. Mzazi, energy yako ikiwa natafutwa na watoto wako, energy hiyo itawafikia wepesi. Sijasema ujifiche, lakini usijifanye rafiki na mtoto wako, kwani mtoto wako sio rafiki wako, bali mwanafunzi wako. Ukiwa unaongea naye, kumbuka ni mwanafunzi wangu, sio rafiki yangu. Akinatenda vyema, umencourage hata kwa maneno. Mungu atakubariki mwanangu kwa kuwa hivyo, kwa kumtii baba yako, kwa kumtii mama yako, utabarikiwa zaidi. Kwa kuwapenda watu, umtamkie mema akitenda vyema. Akikosea usimtamkie mabaya, nyamaza na usijifanye karibu naye, usijifanye pia mwalimu wake wakati ule. Wazazi wengi wanakosea. Mtoto anapokosea unajifanya mwalimu. Mwanangu, kwa nini unakunywa sana? Kwa nini unafanya hivyo? Sio vizuri, utajiharibia maisha yako. Silence yako, ongea kimoyomoyo, energy itamfikia. Usitamke, utapunguza mamlaka ya uzazi. Umefika mwisho kwa leo. Tuwapenda daima. Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Dumisha amani, umoja na undugu. Bariki michakato yote endelevu. Bariki East Africa Community na uongozi wake wote. Bariki Afrika na ulimwengu wote. Dumisha amani na umoja.
Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wake. Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu wote.
Yes.
Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Asante kwa kuitazama Chomoza ya Clouds TV. Lile swali lako utamweleza Dr. Ofuea. Sawa bwana Evans, eh?
Sawa.
Kwa sasa Bwana Eza, naomba tupigie bampa la Mungu wetu tunakusifu, alafu ndio umlete mtumishi wa Mungu Nabii Olivia. Good morning.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.